Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button iliyoandikwa subscribe, itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Leo tutakwenda kubana nywele kwa mteja wetu kama hivi ambavyo unaona. Jambo la kwanza unapokwenda kubana nywele, kisha unazichana nywele zako vizuri ili zisikatike. Inaweza ikawa mteja wako ana nywele ambazo zimeotea na kadhalika, lakini pia zingatia matumizi ya gel. Gel nzuri ndio ambayo itakwenda kulaza nywele zako vizuri zaidi. Kama ambavyo tumeambia, wale ambao mtahitaji gel zetu utaipata kwa shilingi 15,000 tu. Ni gel ni inashika vizuri sana kwa nywele zote. Tutaendelea kuwaonyesha nywele tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji, ni vyema ukajipatia gel yako ili hata ukimbana mteja wako nywele ilale vizuri. Tutaanza kwa kuchana nywele zetu na kwa kukata upande wa katikati kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuelekeza ile step ambayo inafuata. Kumbuka kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kwetu jamani, ada ni shilingi 300,000 tu kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo tutaanza kulambisha gel kama ambavyo unaona tumelambisha gel ni kidogo tu, lakini tayari imekwisha shika. Ukiangalia unaona tofauti kati ya upande wa kulia na upande huu ambao tayari tumekwisha kupaka gel. Yes. Kwa tutaendelea kulaza nywele zetu vizuri, kisha nitakuonyesha ile step nyingine. Laza nywele vizuri, hakikisha unachana nywele vizuri, chana nywele zote. Usifunge funge nywele kwa sababu itapelekea kukata nywele za mteja wako na wakati mwingine kufanya huduma yako kuonekana ni mbaya. Kwa hiyo tumia vichanuo vikubwa na vichanuo vidogo kulaza nywele ya mteja wako kama hivi ambavyo unaona. Wakati tunaendelea kulaza nywele yetu sasa, nikwambie kwamba baada ya hapo kitakachofuata ni kwenda kubana rasta upande wa nyuma. Lakini kabla hatujabana rasta, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup ambao vitakupa muonekano mmoja, muonekano ambao utakuwa ni soft. Kwa mfano hapa video iko very clear, no editing, no filter. Ushanifahamu, na makeup bado inaonekana very very classic. Kumbuka seti nzima ya makeup utaipata kwa shilingi 200,000. Hiyo seti utakuwa unaweza kumhudumia mteja wa rangi yoyote, awe ni mweupe, mweusi au hata size ya kati. Baada ya hapo unaona jeli yetu ilivyolaza nywele vizuri. Kumbuka zile nywele zilivyokuwa mwanzoni na sasa lazima umeona utofauti, okay? Kwa baada hapo tutakwenda kuitengeneza bamucha yetu. Tutatengeneza kwa design ya round kwa ajili ya kwenda kubanishia upande wa nyuma. Yeah. Kwa nitaifumua hapa ili kwenda kuonyesha jinsi gani tutaibana upande wa nyuma. Tutatengeneza tu round kwa kuingizia ndani kama hivi, kisha utaamua kama ni kubwa utatengeneza kubwa, kama ni dogo utatengeneza dogo. Okay, hii pink lotion hapa kidogo imeng'aa, kwa tutaifumua ili kuifuta pink lotion, kisha tutaendelea na step nyingine. Okay? Haya. Nywele yetu kama hii hapa tumeshaifumua, tumeifuta pink lotion, tutakwenda kubanishia upande wa nyuma. Hapa utashikiza na chupio. Style hii ni nzuri. Anaweza akabana maids, mtu wa kawaida, bibi harusi, matron au hata mtu yeyote. Unaweza kubana ukaenda kazini vyovyote tu na ukapendeza zaidi. Kwa wale ambao mtatamani kubana style hii, karibuni, tupo Tegeta Tanzania, tunabana kwa gharama nafuu. Kwa wale wa Dar es Salaam pia tunazidi kuwakaribisha katika beauty saluni yetu. Karibuni sana jamani kwa mafunzo ya uhakika. Kwa hiyo kama umependa nywele hii unaweza kaniandikia katika sehemu ya comment. Kama kuna nywele ambayo unatamani pia kujifunza zaidi unaweza kaniandikia katika sehemu ya comment. Tutakwenda kufundisha kwa uzuri zaidi. Namba zetu za simu ni kama hizo ambazo unaziona katika skrini yako. Ya, unaweza kuwasiliana nasi kwa wale ambao utakuwa una swali na chochote. Baada ya hapo sasa, huo ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho baada ya kubanisha chupio vizuri, round yetu itakaa hivyo, na tutakwenda kuonyesha baada ya makeup yetu tukipulizia makeup fix jinsi ambavyo inazidi kuglow, jinsi ambavyo makeup yetu inazidi kuwa smooth kama hivi ambavyo unaona. Karibuni sana katika beauty salon yetu. Tunafanya makeup za aina zote, tunapamba maharusi, tunabana nywele, tunafundisha makeup na kadhalika. Yeah. And this is our final look. Mteja wetu kapendeza sana sana. Kwa baada hapo, hakikisha umesubscribe, share video zetu jamani. Hii ndo muonekano mwisho, kwaherini.